Kikwete anafanya saa hii ni kampeni.
Marais wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wamekutana kwa njia ya video kwa lengo la kutafuta mikakati ya pamoja kudhibiti ugonjwa wa COVID-19.
Wanaharakati wa haki za binadamu Tanzania wamekitaka chama kikuu cha upinzani Chadema kuzingatia katiba, sheria na haki za binadamu katika kupitisha maamuzi yake siku moja tu baada ya wabunge wa chama hicho kutimuliwa.
Nimejaribu kufuatilia mpaka ile katiba ya Chadema, ni kweli inawaruhusu wao kumfukuza mwanachama yoyote bila kumsikiliza, lakini niwakumbushe tu kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi kabisa, haki ya asili.
Mzozo ndani ya chama tawala nchini Kenya cha Jubilee wazidi kupamba moto baada ya spika wa baraza la Seneti kuidhinisha mabadiliko ya uongozi yaliyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta.
Kwanza ni habari kuu za dunia. Mimi ni Fatma Abdallah. Iran imefungua tena misikiti yake kwa muda kote nchini humo baada ya kufungwa kwa wiki kadhaa kutokana na virusi vya korona. Watu wataruhusiwa kufanya ibada kwa siku 3 kuanzia wiki ijayo ili kwenda sawia na usiku mtakatifu wa Lailatul Qadri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini wakati wa ibada watalazimika kuvaa barakoa pamoja na glavu na ibada itafanyika tu kwa masaa mawili. Misikiti ya Iran ilifungwa karibu miezi miwili iliyopita, lakini waliruhusiwa kufungua tena wiki iliyopita katika maeneo yaliyodhaniwa kuwa maambukizi yamepungua. Wataalamu wa afya nchini humo wameonya kuwa vita dhidi ya ugonjwa huo bado haujaisha. Maaskofu wa kanisa Katoliki wameamua kutoa hospitali pamoja na zahanati zote wanazomiliki kama sehemu za kutibia wagonjwa wa COVID-19 pamoja na mahala pa karantini. Ingawa Nigeria ina jumla ya watu 4640 walioambukizwa virusi vya korona, lakini bado kuna wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya watu wanaopimwa. Ifuatayo ni taarifa iliyoandaliwa na Skola Kisanga.
Mkurugenzi wa Sekretarieti ya Afya ya Kanisa Katoliki nchini Nigeria, Daktari Emmanuel Okechukwu, ameiambia BBC kwamba kanisa hilo lina vifaa tiba zaidi ya 440 katika nchi nzima ya Nigeria. Anasema wanaridhia kwa vifaa tiba vyake kutumika kwa ajili ya kufanya vipimo kwenye karantini na hata vituo vya afya. Nigeria imekuwa ikikumbwa na changamoto ya vitanda huku ikitoa wito wa misaada kutoka mashirika mbalimbali na watu binafsi, wakati ambapo visa vya idadi ya maambukizi ya virusi vya korona ikiendelea kuongezeka. Naye mkuu wa kitengo cha kupambana na COVID-19 nchini Nigeria, Boss Mustapha, ameomba serikali za majimbo kutumia vifaa vilivyotolewa ili kukabiliana na changamoto zilizopo.
Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Takriban watu 4 wameuawa kwenye shambulio lililotekelezwa na wanamgambo katika hospitali iliyopo mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, huku wengine kadhaa wakiwemo watoto wamejeruhiwa. Vikosi vya usalama katika eneo hilo vimeokoa watu wapatao 70 wakiwemo wanawake na watoto wachanga. Daktari aliyebahatika kukimbia kutoka kwenye jengo hilo ameiambia BBC kwamba wafanyikazi 140 wakiwemo madaktari na wauguzi walikuwa ndani wakati shambulio hilo lilipotokea. Hospitali hiyo ya uzazi inaendeshwa na shirika la ufadhili la kimataifa la madaktari wasiokuwa na mipaka MSF, lakini wanamgambo wa Taliban wamekanusha kuhusika na shambulio hilo. Bwawa la kufua umeme nchini Ethiopia la Grand Renaissance lenye thamani ya dola bilioni 4, ujenzi wake upo katika hatua za mwisho na kwamba mwezi Julai wataanza kulijaza maji. Jitihada za makubaliano na mataifa ya Misri na Sudan kuhusiana na matumizi ya maji kwa pamoja hayajafikiwa hadi sasa na haijulikani kama yataitishwa tena. Leonard Mobali na maelezo zaidi.
Bwawa hilo linalojengwa magharibi mwa Ethiopia linatajwa kuwa kubwa zaidi Afrika, japo kwa ujenzi wake ulikuwa na mgogoro tangu mwanzo, ambapo Misri inaogopa kwamba Ethiopia itakuwa na udhibiti na matumizi makubwa ya maji. Ethiopia na mataifa ya Misri na Sudani wamekuwa katika mzozo unaosuluhishwa na Marekani pamoja na Benki ya Dunia kuhusiana na kiasi cha maji kitakachotumika kulijaza bwawa hilo na kujua muda gani utatumika kulijaza. Ethiopia kwa upande wake inataraji bwawa hilo la Grand Renaissance kuongeza kiwango kikubwa cha uzalishaji wa umeme, lakini kwa Misri ni mashaka makubwa, kwani wanahofia kuwa kiwango cha maji kwa matumizi ya jamii karibu na mto Nile huenda kikapungua.
Na hatimaye bilionea kutoka nchini Angola Bi Isabel dos Santos ametoa wito wa kuachilia kwa mali zake zilizopo nchini Angola na Ureno kwa madai kwamba kuna ushahidi kuwa serikali na mahakama ilikula njama dhidi yake kwa kutumia ushahidi wa uongo. Mnamo mwezi Januari mwaka huu, waendesha mashtaka nchini Angola walimshutumu binti ya rais wa zamani wa Angola pamoja na washirika wake kwa kufuja dola bilioni 1 kutoka kwa kampuni ya mafuta ya serikali, jambo lililopelekea mali zake kushikiliwa. Bi dos Santos, ambaye amekanusha madai hayo yote, amesema kuwa moja ya hati bandia zilizotumika mahakamani ni ile iliyoghushi jina lake ambalo anasema lina saini ya marehemu Bruce Lee aliyekuwa bingwa wa mchezo wa karate. Hii ni BBC.
Fatma Abdalla ndiye akakusomea taarifa ya habari za dunia. Msikilizaji, matangazo haya Dira ya Dunia yanasikika kupitia FM nchini Kenya, tutegee sikio kupitia Pamoja FM. Tanzania kuna Radio Free Africa, Uganda ni Nile FM na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano. Aidha, anasikika kupitia mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako utakutana na mada tunayojadili hii leo jioni kuhusu ni kwa kiasi gani janga la corona lilivyoathiri demokrasia katika mataifa ya Afrika na kwingineko. Tutakuwa naye mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Uganda, Bwana Kola Mazima, kutuchambulia haya. Maswali na maoni yako kama ilivyo ada yana thamani kubwa katika Dira ya Dunia. Msikilizaji, jioni hii uko nami Caro Robi na mwenzangu ni Halima Nyanza.
Shukran sana Caro Robi, na tuanzie basi nchini Tanzania ambapo kwa mara nyingine tena spika wa bunge la nchi hiyo Job Ndugai anaonekana kuwakingia kifua baadhi ya wabunge wa chama kikuu cha upinzani Chadema ambao awali walikiuka agizo la chama hicho kutohudhuria vikao vya bunge na hatimaye kutimuliwa katika chama. Spika Ndugai amewatoa hofu wabunge hao waliotimuliwa kwa kusema kuwa yeye ndiye aliyewapisha wabunge hao, hivyo hakuna mtu anayeweza kuwafanya chochote.
Niseme tu kwamba wabunge mnaapishwa na spika, na karibu wote nimewapisha mimi mwenyewe hapa. Sasa wabunge wangu niliowaapisha, yani wala msiwe na wasiwasi, hakuna cha nini wala nini, vikao vya majungu hivyo yani havifanyi kazi. Eti mtu mmoja katika nchi hii anajifanya yeye ana mamlaka ya kufukuza wabunge anavyotaka. Hivi nani jina lake huyo? Haiwezekani bwana, haiwezekani hiyo biashara huko tu, lakini sio Tanzania. Unafanya unavyotaka, yani wananchi mnachagua mbunge, mbunge anaenda kuwa mtumwa wa mtu kweli? Hata akihudhuria kikao cha bunge kwa sababu yeye hataki, basi adhabu yake ni kufukuzwa. Hilo jambo halipo kuwepo Tanzania, jambo la namna hiyo. Kwa hiyo endeleeni kuhudhuria, wale mnaohudhuria msiwe na mashaka, tutawalinda kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mnalifanya la kinyume na sheria. Na msajili, hebu angalie vyama vya namna hii, si kwa sababu anaona yeye mwenyewe Novemba harudi hapa, sasa anawaharibia wenzake. Mambo magumu haya, lakini si magumu kihivyo.
Nam ni spika wa bunge wa Tanzania huyo Job Ndugai, ambapo pia siku moja tu baada ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza kuwafukuza wanachama baadhi ya wabunge wake, huku wengine wakitakiwa kujieleza, hali ambayo imesababisha malalamiko kwa kufukuzwa, kudai kwamba uamuzi huo umetolewa bila ya kushirikishwa na kupewa nafasi ya kujitetea. Wanaharakati wa haki za binadamu nao wamekitaka chama hicho pia kuzingatia katiba, sheria na haki za binadamu kupitisha maamuzi yake. Muda mfupi uliopita nilizungumza na mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu la Tanzania Human Rights Defender Ole Ngurumwa, ambaye yeye binafsi hakubaliani pia na kauli hiyo ambayo ametoa spika kwamba anawatetea wabunge kwa kusema kwamba kinachotakiwa kufuatwa ni sheria na katiba. Zaidi anaelezea kama alivyozungumza naye.
Kwanza vyama vya siasa vina katiba, vina taratibu zao, na endapo inatokea mtu yeyote ndani ya chama au kama anakwenda kinyume na katiba za vyama vyao, nadhani taratibu zinapokuwa zimewekwa za kisheria hatuna budi kuvifuata. Hoja yetu kubwa ni kwamba wanapokuwa wanawafukuza hawa watu, nadhani jambo la msingi tunalolisisitiza ni namna ya kufuata taratibu za kisheria, misingi mingine ya kikatiba na haki za binadamu. Nimejaribu kufuatilia mpaka ile katiba ya Chadema, ni kweli inawaruhusu wao kumfukuza mwanachama yoyote bila kumsikiliza, lakini niwakumbushe tu kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi kabisa, haki ya asili. Na rule of natural justice inasema kabisa kwamba kabla kumhukumu mtu kwa adhabu ya kudumu, kwamba lazima umpe nafasi ya kumsikiliza, angalau unaweza ukamsimamisha bila hata kumsikiliza, kwa sababu baadaye utakapokuwa umemrudisha utakuja kumpa fursa sasa ya kujielezea kwa nini yasipewe adhabu kubwa zaidi. Yeah.
Olengurumwa, kati ya hao waliofukuzwa wanachama, baadhi yao ni wabunge wa kuchaguliwa. Ukifukuzwa wanachama na wewe ni mbunge wa kuchaguliwa, je, ni sawa pia kuondolewa ubunge au?
Katiba yetu nasema huwezi kuwa mbunge kama hujapitishwa na chama. Sasa ndio muone kwamba umuhimu wetu wa siku zote wa kudai katiba mpya. Tunahitaji katiba mpya au tunahitaji nafasi ya mgombea binafsi. Katiba yetu kwa sasa ni wazi kabisa kwamba, na lazima tuifuate kwa sababu ndio ipo hiyo, inasema kabisa huwezi kuwa mbunge kama hujapitia chama chochote. Na chama ambacho kilikupa dhamana ya kuwa mbunge kikikunyang'anya wanachama wake, manake ubunge wako na wewe unakoma mara moja. Hiyo imekuwa hivyo, mtaona hata kwa ile ibara ya 67 ya kifungu kidogo cha kwanza B cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimetumika kabisa, kikisomwa pamoja na vifungu vingine vya sheria ya vyama vya uchaguzi vinasema kabisa, na hii spika mwenyewe aliitumia wakati CUF, mnakumbuka 2017 Julai CUF iliwafukuza wale wabunge wake karibu 8, na spika akapokea barua akasema nimejiridhisha. Maana yake ni kwamba kwa sababu chama ndio kiliwadhamini, basi wanakosa ubunge, na wale wabunge wote walikosa ubunge. Hiyo hiyo iliyotumika basi iendelee kutumika kwa wabunge wengine ambao watafukuzwa na chama chao chochote kile kugombea.
Sasa katika masuala ya sheria, je, wana haki ya kulalamika ama wana haki ya kupinga kile ambacho kimeamuliwa na chama
Sasa hicho ndio jambo la msingi, na tunashauri sasa hawa, kama kuna nafasi ya kukata rufaa ndani ya chama chao, wakate rufaa ndani ya chama chao kwamba hatukusikilizwa, na kama wataona basi ndani ya chama chao hakuna nafasi, basi waende mbele zaidi, mbele mahakamani na vyombo vingine waangalie tu, kwa sababu haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi sana.
mahakamani?
Sisi hatuzungumzii kama wamefanya kosa hawajafanya kosa, hilo sio la kwetu, hilo ni la kwao ndani ya chama. Lakini michakato ambayo iko kikatiba ya kuendesha sasa kuwaadhibu watu kwa sababu mtu ameshafanya kosa, ni muhimu kuzingatia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za nchi na haki za binadamu, kwa sababu vyama vya upinzani ndio vimekuwa vikikemea, vikilalamika misingi ya utawala bora na sheria katika nchi. Kwa hiyo wanapaswa kuwa wao ndio mfano wa kuwaonyesha kwamba utawala wa sheria unaheshimiwa, unafuatwa.
Nam ni mkurugenzi wa shirika la haki za binadamu la Tanzania Human Rights Defenders Olengurumwa, kama alivyozungumza naye.
Naam, siasa zilikuwa zimeonekana kuzizima kwa miezi miwili tangu kuzuka kwa janga la korona katika mataifa ya Afrika. Lakini katika siku za hivi karibuni tumeona pilka pilka zikianza tena katika mataifa mbalimbali hasa ya Afrika Mashariki. Tumesikia taarifa hizo kutoka huko Tanzania, mzozo huo ama vuta nkuvute hiyo kati ya chama kikuu cha upinzani Chadema na spika wa bunge. Vile vile hapa nchini Kenya kumeonekana kuwa na mpasuko ndani ya chama tawala cha Jubilee. Burundi wanaonekana kuendelea kwa kasi tu kuendeleza kampeni katika kipindi cha mkondo wa lala salama kabla ya uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa wiki ijayo. Na rais wa Uganda Yoweri Museveni amesema kuwa itakuwa, nikimnukuu, uendazimu kuendesha uchaguzi wakati wa mlipuko wa virusi vya korona. Ethiopia nayo ilipaswa kufanya uchaguzi mwaka huu, lakini kutokana na janga la korona uchaguzi huo umeahirishwa. Na nchini Marekani Rais Donald Trump anashutumiwa kutumia janga la korona kujinadi kisiasa kuelekea uchaguzi Novemba. Na pale ndipo tunapouliza swali, ni wapi pa kuchora mstari kati ya kuendelea na ajenda za kisiasa, kampeni, uhuru wa vyama vya kisiasa, mikusanyiko ya kisiasa wakati ambapo kuna janga la kimataifa la kiafya. Je, korona inatumika kama kisingizio kukandamiza demokrasia? Ndio mada ambayo tunaijadili hii leo katika Dira ya Dunia. Msikilizaji, unaweza kutuachia maoni yako au maswali kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Lakini katika laini ya simu tunaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka nchini Uganda, Bwana Kola Mazima, na vile vile pia tunaye mchambuzi wa kisiasa na mwanasheria kutoka nchini Kenya, Alutalala Mukhwana, kuweza kulijadili hili. Pengine tukianza kwako Bwana Mazima, kumekuwa na visa vyovyote vya kutia wasiwasi kwamba hali ya demokrasia nchini Uganda inatetereka?
Na hali ya demokrasia nchini Uganda ndiyo kweli inatetereka, lakini kuna sababu. Sababu ni kwa sababu ya huu ugonjwa wa COVID-19. Unaona kwamba hapo juzi tulikuwa na mbunge wa Mityana, manispaa Mityana ambaye yeye wakati alijitokeza kuwagawia watu wake chakula kwa sababu sasa hivi wamefungiwa nyumbani, hawana cha wala wanalofanya. Tunaona kwamba polisi, jeshi la polisi lilitumia nguvu kumshika na vile vile kumnyanyasa kiasi kwamba alijeruhiwa na kulazwa hospitalini. Na tumeona kwamba Jenerali Tumukunde ambaye alikuwa ametangaza nia yake ya kutaka kuwa kugombea urais hapa nchini Uganda, naye vile vile alifungwa, na tunaona kuachiliwa kwa dhamana ulikuwa mtihani mkubwa sana. Na wanasiasa upande wa upinzani kwa kweli wana kibarua kigumu sana, kwa sababu wengi wao hawajapewa hata zile stika za Ruhusu yani kuzuru maeneo, kutembelea watu kuona kama hali ikoje. Kwa hivyo tunaona kwamba COVID, huu ugonjwa wa COVID umeathiri pakubwa sana na shughuli za siasa, na kwa kweli mtu unapoona hali ilivyo, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao kwa kweli ni wa kuambukizana, yani wale ambao wananyanyasa au wanakandamiza ya demokrasia, unaona kwamba wana sababu, wana cha kusema, na wengi tumeanza kuhisi kwamba labda wale ambao wako madarakani huenda wakatumia nafasi kama kisingizio kufanya kama wanavyotaka.
Naam. Ndiyo, wacha pengine tumgeukie mchambuzi wa kisiasa nchini Kenya Alutalala Mukhwana. Kuna kile wazungu wanasema insensitivity. Unadhani hizi pirika pirika ambazo zimekuwa zikiendelea katika siku za hivi karibuni, mpasuko huu ndani ya chama cha Jubilee na siasa kuonekana tena kufukuta, inaendana kinyume na kile ambacho wananchi wanahisi kingekuwa kimepewa kipaumbele? Ni wapi tunapochora mstari huu kati ya kuendeleza ajenda za kisiasa na kushughulikia janga la corona?
Asante sana mamangu. Katika Afrika nzima na katika nchi yetu hapa Kenya, hiyo mistari haipo kabisa. Si wakati wa korona tu, hata kule mwanzo wakati kura zilipoisha mwaka 2017, papo hapo wanasiasa wakaanza kura za mwaka 2022. Kwa hivyo hakuna mipaka na wanasiasa, hawaoni haya, hawaoni soni, kila wakati ni siasa, ni siasa, ni siasa.